Ndugu zangu, awali ya yote nami nitangulie kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa kutuwezesha majira haya kutukutanisha hapa kwa jambo mahususi. Jambo la kwanza, kuomba kura kwa ajili ya Mheshimiwa mgombea wetu wa Chama cha Mapinduzi nafasi ya urais Daktari Samia Suluhu Hassan. Pia kuomba kura kwa ajili ya mgombea ubunge kupitia Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Anthony Peter Mavunde. Hali kadhalika kumwombea kura ndugu yetu, rafiki yetu, kipenzi chetu wana Viwandani, ndugu yetu Swalina, naye aweze kupata kura za kutosha. Ndugu zangu, kwanza niwashukuru sana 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 wana Viwandani kwa heshima kubwa mliotupa Chama cha Mapinduzi kwenye ngazi ya kata kuhakikisha tunapita bila kupingwa. Asanteni sana na Mungu awabariki sana. Lakini ndugu zangu, kupitwa bila kupingwa kunaweza kukawa sababu ya kupata kura chache. Awamu hii ina mabadiliko. Kuna mabadiliko ya sheria ya uchaguzi. Sasa hivi tuna Tume Huru ya Taifa ya Uchaguzi na ina sheria zake, na moja ya sheria zake, ukiwa mgombea una upinzani utapigiwa kura, na ukipita peke yako utapigiwa kura, na unaweza pia ukapigiwa kura za hapana. Hivyo ushindi wa Swalina kwenye kata hii utahesabiwa kwenye sanduku la kura. Kwa hiyo awamu ya uchaguzi hatujamaliza kata ya Viwandani. Ni wajibu tujitokeze tarehe 29 kwenda kuhakikisha tunampigia kura Mheshimiwa Rais, mgombea wetu Dr. Samia Suluhu Hassan. Lazima tujitokeze kwa wingi kuhakikisha tarehe 29 asubuhi na mapema tunaenda kumpigia kura mgombea ubunge wa Chama cha Mapinduzi ndugu yetu Anthony Peter Mavunde. Hali kadhalika kwenye nafasi ya udiwani tujitokeze asubuhi na mapema kuhakikisha tunapiga kura za kutosha kuhakikisha ndugu yetu Swalina anapata kura nyingi na za kutosha. CCM oye! Naamini zipo changamoto, na hizi changamoto, watatuzi wa changamoto hizi ndugu zangu ni Chama cha Mapinduzi kupitia mgombea wa Chama cha Mapinduzi ngazi ya urais Daktari Samia, ubunge Mavunde na udiwani ndugu yangu Swalina. Hawa ndio wanajua milango ya utatuzi wa kero zetu tulizonazo zinazotukabili. Ndugu zangu, chama pekee chenye ilani bora mpaka sasa ni Chama cha Mapinduzi. Chama cha Mapinduzi kimeingiza kero zote za kata yetu. Tunafahamu Viwandani mna changamoto mbalimbali. Tunaomba mtuletee kwenye ngazi ya kata Swalina akatatue changamoto zenu. Tunaomba mtuletee Mavunde kwenye jimbo la Mtumba akatatue kero zenu. Na tunaomba mtuletee Daktari Samia akatatue kero zilizobaki katika kata ya Viwandani. Tunafahamu changamoto nyingi zilizopo. Moja ya changamoto kubwa tulionayo hapa ni changamoto ya maji taka. Uongo uongo? Kata yetu ya Viwandani imekuwa na changamoto ya maji taka kwa muda mrefu sana. Lakini haya yote naweza kusema ni sababu kila jambo lina faida na hasara zake. Maendeleo yana faida zake na hasara zake. Ndugu zangu, athari tulioipata kata ya Viwandani upande wa maendeleo, moja ya changamoto tulioipata ndiyo hii inatupelekea kupata changamoto ya maji taka. Ndugu zangu, wakati mji huu unapimwa, kata hii ya kwetu ilipangwa kwa ajili ya matumizi ya makazi, na wote tunajua tunapoongelea makazi, familia kubwa kabisa ilikuwa sana wakikaa watu ni familia ya watu 8 au watu 9. Lakini leo hii mabadiliko na maendeleo yaliyopo, wote tunaona kila nyumba inayonunuliwa sasa hivi inabadilishwa kuwa nyumba ya kulala wageni, na nyumba inayolala wageni kwa uchache kabisa kwa usiku mmoja inalaza watu zaidi ya 25 mpaka 30. Wakati huo mkumbuke kuna majengo ya ghorofa sasa yamezaliwa kwenye kata ya Viwandani. Unakuta ghorofa moja linahudumia zaidi ya watu 100 kwa muda mmoja. Kwa maana hiyo tumekuwa na matumizi makubwa kabisa ya maji taka kuliko hapo awali. Hivyo mfumo wa maji taka si tu kata ya Viwandani, Eneo kubwa la wilaya Dodoma mjini tumepatwa na changamoto ya maji taka. Niwathibitishie ndugu zangu, tayari mwarobaini wa maji taka umekamilika. Tayari serikali imeshatenga, tumeshapata pesa bilioni 164 kwa ajili ya kufumua mfumo wa maji taka kwa kata 14 za wilaya Dodoma mjini, mojawapo ni kata yetu ya Viwandani. Naamini sasa changamoto ya maji taka tunakwenda kuimaliza katika kata 14 za awali, ikiwepo kata yetu ya Viwandani. CCM oye! Ndugu zangu, kuna changamoto moja pia ipo hapa, ni changamoto ya ufahamu, na changamoto hiyo ni swala la hospitali. Kuna watu hawaamini kwamba tunayo hospitali kwenye kata yetu. Naomba niwathibitishie, kata ya Viwandani hospitali ya Makole inaitwa lile ni jina tu, kama vile mngeamua leo hii hospitali ya Makole muite jina la Swalina hospitali, isingekuwa hospitali ya Swalina, lingekuwa tu ni jina. Kwa naomba niwathibitishie, hospitali ya Makole ni hospitali ya kata ya Viwandani, na ili kuongeza kutokana na wingi wa watu, maendeleo yaliyopelekea sasa kata ya Viwandani na watu wengi, naomba niwathibitishie kupitia ilani ya Chama cha Mapinduzi, tayari serikali ya Chama cha Mapinduzi imeshatoa bilioni 6 kwa ajili ya kuboresha hospitali ya Makole. Panatengenezwa hospitali shirikishi, na kama mkipita pale mtakuta kuna jengo la ghorofa linajengwa, ni ghorofa 6 kwa ajili ya mama na watoto, na huduma zingine zote. Sasa hivi hatutotakiwa wana Viwandani kwenda General Hospital, wote tutaishia hospitali ya Makole, huduma zote za msingi tutazipata pale. Nani kama Samia? Hiyo yote ni sehemu ya utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi. Bilioni 6 imeshawekwa pale na ujenzi, mkandarasi yuko site, ujenzi unaendelea.